Ambao wanategemea njia ya Bukavu ili kuravitaye kuleta vitu katika jiji la Uvira, Baraka na sehemu zingine, na nyinyi kwenda kutafuta vitu huko, msiwe na wasi. Sisi ndio wazalendo, sisi ndio wenye nchi. Njia ya Bukavu itafunguliwa na mtafika Bukavu bila shida yoyote. Naendelea kunukuu. Tariki ya leo muiandike kwenye vitabu vyenu, itakuwa alama, itakuwa ushahidi tosha mkianza kanyaga Bukavu kwa kupitia Mwenyezi Mungu peke yake. Lazima njia tutaifungua kwa hali na mali. Bukavu, Goma itakuwa waza, mtafanya kazi yenu yote kama kawaida. Mwisho kunukuu. Naye si mwingine ni Makanaki Kasimira John, mzalendo ambaye alijitoa kwa hali na mali ili kutetea nchi. Bila hao wazalendo hao ambao tunasema kwa sasa hivi wanyang'anyi, majambazi, wangekuwa wameshateka Kongo nzima, kwa sababu plani yao ambao walikuwa nayo tayari wangekuwa wameshamaliza. Ila wanaume hao wazalendo wamewasimamisha takriban miezi 10 sasa katika Plaine de la Ruzizi, toka Bukavu kuteremka Uvira, takriban miezi 10 wanaume wamewasimamisha hapo. Wameshindwa cha kufanya. Kila kukicha wakileta renfort ni mbolea, kila kukicha wakileta watu wanauawa. Hao ndiyo wazalendo. Tunapaswa tuwape heshima yao, tunapaswa tuwaunge mkono wa ndugu zetu hao ambao wanapambania nchi kwa hali na mali. Kuna watu wengine sijui kama wanatumikishwa au wanaongwa visenti vidogo vidogo ili kwa kuchafua jina la wazalendo. Mzalendo anaomba 500, anaomba 1000, anaomba 200 kwenye barieri, unamnyima. Na ni yeye kwa sasa anakuwekea mazingira mazuri kwa kufanya kazi yako kama kawaida. Uliza watu ambao wako Bukavu, uliza watu ambao wako Goma, gisi wanateseka, hawana pa kusemea. Akisema anaminywa, akisema anaminywa. Sasa wazalendo wamesimama kidete ili kutetea nchi yao. Hela ya maji huko kwenye shamba la mapambano, risasi zinalia, koo inakauka, ile baruti inakausha koo. Maji ndicho kitu cha kwanza kutumia mbele ya kila kitu chochote. Unamnyima ile 2000 3000 ya maji, unatoa mdomo, unaanza kuongea, wazalendo wananyanyasa, wazalendo wanafanya hivi. Tuangalie sehemu ambayo tumetoka na tuangalie sehemu ambayo tunaenda. Hao ni ndugu zetu. Wale watu ambao mnaenda kuwapatia patia mapesa huko Goma, Bukavu, sehemu na sehemu zingine, sio ndugu zetu. Hao ni majambazi, hao ni magaidi. Lazima tutunze vya kwetu, tutunze vya kwetu. Hao ndio ndugu zetu, hao ndio wanatutetea kwa kila siku. Wanalala nje kwa ajili sisi tupate amani, wanalala nje kwa ajili sisi tufanye kazi yetu kama kawaida. Wanalala nje, wanakufa na njaa kwa ajili sisi mambo yetu yaendelee. Wanakuomba 200, wanakuomba 500, unawanyima na unaenda unasema vibaya. Ndugu zangu, tubadilike, tugeuke kabisa. Huyo sio uzalendo. Uzalendo sio kungoja waje wakuombe. Wewe peke unaona kazi ambayo wanafanya, lazima wamejitoa muanga. Na wewe ukipata kitu angalia wape. Ndugu zangu, chukua hii hapa, mtagawanya 2000 mbili, mununue maji mkiwa kwenye shamba la mapambano. Hiyo ndio support namba moja. Tukianza kuwatoa morali, tunawasema vibaya, na wale wengine watapata nguvu, watasema si ndugu zao wanawakataa, sasa sisi tufanye hivi. Huyo sio ungwana. Ungwana lazima tusaidie ndugu zetu ambao wanatupambania ili tupate amani ya kudumu katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Grand Lac 1 TV imesikia kilio chenu. Grand Lac 1 TV ina support 100% ndugu zetu hao ambao wanapambana ili kwa kupigania amani ya nchi. Support yako namba moja kwa Grand Lac TV. Bonyeza alama ya kengele, like, comment and share. Hapo utakuwa namba moja kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV. Na hiyo support yako na sisi ndiye inatuingizia, na ikituingizia na sisi tunatoa hiyo hiyo, tunasema kama senti ya 10 kwa kusaidia ndugu zetu hao ambao wanapambana kwenye shamba la mapambano. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama ya kengele, like, comment and share. Hapo utakuwa namba moja kabisa kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV. Grand Lac 1 TV, the sound of news.